Sana kuweza kumsikia Joshua Makondeko, na tukikumbuka zamani ile tutapita katikati yao. Una lipi la kuambia wale ambao hawajakusikia pia kwenye uimbaji kwa muda mrefu, lakini pia umekuwa the sniper one. Sniper one.
Ya kwanza hatuwezi tukaacha uimbaji. Wakumbuke tu kwamba kama tujarekodi nyimbo zingine ni kwa sababu tu ya changamoto za muda na kufanya huduma ambayo Mungu ametuitia, lakini uimbaji tutadumu nao milele. Kwa hiyo watarajie tu kwamba sio muda mrefu Joshua the Sniper One atakuja na nyimbo ya album mpya tofauti na tutapita katikati yao, na waendelee kusimama katika imani, kumtukuza Kristo na kuweza kuendelea kumwabudu Mungu katika roho na kweli, na waimbaji wenzangu waendelee kuimba sana.
Hii unity ya kukutana waimbaji mbalimbali ambao ni maarufu, ambao wamefanya vitu vikubwa nchini Tanzania, kwako una lipi la kuzungumza?
Yesu Kristo alisema kwamba ninyi mkiwa na umoja ndipo watu wote watakapojua kwamba mmeitwa kwa jina langu na ninyi wanafunzi wangu. Kwa hiyo Yesu ni umoja, ndio maana kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Popote penye umoja ndipo Mungu anaposhuka. Na tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu akikaa kwa pamoja tena kwa umoja, ndipo baraka zinaposhuka kutoka kwenye kichwa cha Haruni, mafuta yanashuka chini. Kwa hiyo kwenye umoja Roho Mtakatifu anashuka, Mungu anashuka na Mwana kubariki. Kwa hiyo ningependa kuhimiza tu umoja huu ni mzuri sana na ni ya kuigwa na ya kudumu na izidi kukuzwa. Mungu anaenda kutenda jambo jipya.
Somo lipi la kuondoka nalo kwa waimbaji vijana ambao wanaibuka katika huduma na kunyanyuka?
Usikose baba wa kiroho. Baba wa kiroho ni wa muhimu sana. Na Mungu anapokuinua, unaposikika, ujue Mungu hajakuinua kwa ajili ya wanyama, umeinuliwa kwa ajili ya watu. Kwa hiyo huwezi ukahudumia wanyama, unahudumia watu. Shuka kwa watu, nyenyekea, na Mungu anawainuaga watu wanaoshuka na kunyenyekea.
Mtumishi Joshua Makondeko, waimbaji nyie malijendari wengi, yani mmekuwa na umoja sana. Na nikirudi tena kwenye swali lile ambalo mwenzangu aliuliza, unalizungumziaje swala hili la umoja? Vijana wengi ambao sasa hivi wameingia kwenye tasnia hii ya uimbaji wa muziki wa Injili, yani kama vile umoja si sana kama nyie, unawaambiaje hasa kupitia event hii ambayo TAMOFA wameiandaa ya Gospel Vibes?
Unajua, ili umoja uweze kuwepo inabidi watu waweze kuwepo chini ya vyama. Kwa mfano kama chama cha TAMUFO, hichi ndio peke yake kina uwezo wa kuleta umoja. Sasa waimbaji wengi wanaoanza, mtu akishatoka wimbo akasikika akaperform vizuri, anajiona amefika, aweze akakaa chini ya ulezi. Umeelewa eh? Hata washirika tuko wengi, lakini tuko chini ya wachungaji. Kwa hiyo wengi leo wamekosa umoja kwa sababu hawana namna ya kuweza kitu ambacho kinaunganisha chombo kama TAMUFO. Umeelewa vizuri eh? Sasa ningependa tu kuwahimiza waimbaji wenzangu wanaoinuka kwamba hakuna anayeweza akafanya hii kazi peke yake. Hii kazi tunafanya kwa umoja na tuwaweze kuiga sisi ambao tulitangulia, na waweze pia kuwepo. Wengi leo wakiinuka kidogo wanaodharau waliotangulia. Wengi leo wanasikika leo ni kwa sababu kuna wengi waliotangulia. Umeelewa vizuri eh? Kufagia njia, kutengeneza mazingira ili wengine waje wapite. Kama mimi nilivyoanza kuimba kwa kina Stella Joel ndo walionipokea. Lakini kabla kina Stella Joel tukuona kina Jangalaso na kina Mwansasu, akina Nyanda, akina nani, wale wote hata kama ingekuwepo kwa namna gani akina Chidumule, lazima tuwaheshimu hata uimbe ufike wapi. Aliyekutangulia kakutangulia. Yule wa kwanza ndio kuheshimu. Saa zingine umoja unakosekana kwa sababu waimbaji au wanaochipuka machipukizi wanajiona kama wao wamekuta tumefagia njia, watu heshimu tuliotangulia. Lakini na sisi tuliotangulia lazima tuheshimu watoto ili kusudi tuweze kuwavuta. Unaelewa?
Sawa, mostly waimbaji wengi wale ambao wamekuwepo kwenye kizazi cha zamani, sasa hivi wengi ni watumishi wa Mungu. Ni namna gani kwenye huo muda mmekuwa mkitumia kwa ajili ya kuweza kuwatrain hawa vijana wadogo ambao wanaingia kwenye huduma kuweza kusimama na kustick na kuwa na baba wa kiroho?
Ni kama hivi tukutana kwenye umoja kama hivi, basi tunahimizana kwa ajili ya umoja na kila mmoja aweze kumpata mchungaji wa kuja kumhudumia. Kumbuka mwimbaji anapokuja kwa mfano kwangu kuimba, sina muda kuweza kumtrain, maana anafika ananikuta ibadani na ataondoka, pengine aniache ibadani. Lakini kukiwepo umoja kama huu, wanakuja kama hivi, vitu vinatokea kama hivi, basi hapo watapata masomo wakijiunga kwenye na viongozi, basi ni vizuri sana. Lakini cha muhimu, kila muimbaji lazima awe na baba wa kiroho. Hata Daudi alikuwa na baba wa kiroho, alikuwa nabii, muimbaji na mfalme, lakini muda wote alikuwa chini ya nabii Samuel, mtu wa kumkimbilia, mtu wa kumshauri. Sasa muimbaji, wewe leo ni mshirika wa Makondeko, kesho ni mshirika si wa nani, kesho kutwa, haiwagi hivyo. Kwanza Mungu anawatembelea watu waliopandwa. Zaburi Nasema kwamba yeye anawatembelea watu waliopandwa, huko ndiko alikuamuru baraka na kuja kuwabariki watu. Upandwe kwenye madhabahu moja na uweze kustick kwa baba wa kiroho. Baba wa kiroho hata kama unamzidi kwa pesa, unamzidi kwa elimu, lakini ni kiongozi wa kiroho. Kaa chini yake na Mungu atatenda jambo jipya.
Inasemekana waimbaji wengi sasa hivi wa muziki wa Injili hata ndoa zao hazidumu. Unalizungumziaje hili?
Kuhusiana na ndoa za muziki wa Injili, hata ndoa za wachungaji hazidumu, hata ndoa za wavuta bangi hazidumu, hata ndoa za makahaba hazidumu, hata ndoa za maaskofu. Kwa sina comment ya kuzungumzia ndoa, ni personal issue. Jinsi wa mtu akiolewa anavyokwenda kuishi na mke wake na mume wake ni wako tu wao wenyewe na Mungu na ukuta na kitanda. Ukimwona mtu anaachana mke wake, hiyo sio issue ya kuingilia.
Unamzungumziaje mlezi wa TAMOFA pamoja na mwanzilishi wa Tanzania Music Foundation?
Oh, nampenda sana dada Stella Joel. Nimesema ndiye aliyenikaribisha. Mimi alinikaribisha yeye. Huyu hapa, si huyu hapa. Huyu ndiye alinikaribisha kwenye gospel. Nimetoa CD yangu, sielewi pa kuanzia, ndiye alinishika mkono, kanitambulisha, kanipeleka hatua kwa hatua. Sikujua kama kuna kitu kinaitwa ATM hapa mjini. ATM. Huyu ndiye aliyenichukua mara ya kwanza, naona nampeleka ATM, nimelala njaa siku mbili, anaenda kutoa pesa, tunaenda kula kitimoto. Kwa hiyo ni mtu wa maana sana, na ni mtu ambaye ukimsikiliza ana fikra zinazoishi, anapenda watu, ana moyo wa kuunganisha. Kwanza kuunganisha waimbaji sio kazi ndogo. Umeelewa vizuri eh? Mimi namzungumzia vizuri, nampenda sana.
Mimi naomba nimchukue. Ni vibe, ni vibe, vibe, vibe.